Kwa kila neno litokalo kinywani mwa Mungu, ila kwa kila neno litokalo kinywani mwa Mungu.
Baada ya mgogoro wa kiafya na wa vyakula ulimwengu mzima unaokabiliwa na bado kupambana nao unaotokana na janga la Uviko-19, ni kujikita leo hii kuishi kipindi kigumu sana kwa sababu ya vita kati ya Urusi na Ukraini. Matokeo ya mgogoro huu kiukweli yanajidhihirisha duniani kote kwa shinikizo kubwa katika masoko ya ndani na nje na juu ya bei ya bidhaa za kilimo na mahitaji ya kimsingi, kama vile nchi za Afrika Kusini mwa Jangwa la Sahara tayari zinakabiliwa na athari za hali hii mbaya zaidi kuliko wakati mwingine wowote, ambayo inahatarisha rekodi mpya za watu wanaoishi katika hali ya uhaba wa chakula, yaani ambao hawana uhakikisho mara kwa mara kwa ujumla, upatikanaji wa maji safi na chakula kwa ajili ya maisha ya watu, ambayo wakati mwingine hakuna hata hali nzuri ya kutosha na vifaa vya usafi. Baba Mtakatifu Francisco mwenyewe katika fursa ya maadhimisho ya siku ya kimataifa ya uelimishaji juu ya upotevu na upotevu wa chakula mnamo tarehe 29 Septemba 2022 alisisitiza umuhimu wa kuingilia kati kwa ajili ya wale ambao hawana chakula cha kutosha, ambapo tathmini karibu theluthi moja ya idadi ya watu duniani, kwamba ni tatizo ambalo hatuwezi kumudu kulipuuza. Ni muhimu kujibu ipasavyo kilio cha kuhuzunisha cha wenye njaa wanaodai haki. Kutokana na hali hiyo ya dharura, pia ilihisiwa katika baadhi ya utume wa kimisionari wa PIME kama vile nchini Kameruni, Chad na Ivory Coast, wazo la kuhamasisha kampeni mpya ya kituo chao huko Milano, Italia kwa mwaka 2023 kuhusu mada ya usalama wa chakula. Mpango huo pia unataka kuwa ishara ya mshikamano na matumaini katika maadhimisho ya sherehe za miaka 50 ya uwepo wa misionari wa taasisi hiyo nchini Ivory Coast. Ujumbe ambao kituo cha kimisionari PIME kingependa kuwasilisha ni kuwafikia ujumbe huo kwa upana wake, wakiongozwa na kauli mbiu mtu hataishi kwa mkate tu. Na aliongeza kusema, lakini katika kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu, kwamba ndiyo kiukweli jibu la Yesu kwa mwaliko wa Shetani wa kubadilisha mawe ya jangwani kuwa mkate ili kushibisha njaa yake baada ya siku 40 mchana na usiku kufunga. Mada iliyochaguliwa kwa ajili ya kampeni mpya kwa hiyo inalenga kuibua mada na lengo wanalojiwekea kukuza usalama wa chakula nchini Kameruni, Chad na Ivory Coast, kwamba si mkate tu. Hata hivyo, pia inarejea hitaji la mwanadamu kulima na kuhifadhi sio tu lishe ya kimwili, lakini pia kuona baadhi ya haki za msingi zikitoshelezwa kama vile elimu na huduma za afya na kupata mipango ya kuzuia na uhamasishaji. Kwa hakika, kulisha uzoefu chanya na kielimu husaidia kukuza masuluhisho endelevu ya kiikolojia asilia na ya gharama nafuu ili kuboresha usalama wa chakula katika jamii ambako utume wa PIME unaendelea kuwapo. Kampeni ya 2023 shukurani kwa mfuko huo wamebainisha kwamba utasaidia wamisionari walioko Kameruni, Chad na Ivory Coast kuhamasisha hali tofauti, lakini zote zinahusishwa na suala la usalama wa chakula, elimu na mafunzo katika mazoea sahihi ya chakula, kuongeza uelewa wa kina mama na familia juu ya sifa za lishe ya vyakula, maendeleo ya kilimo na kilimo cha bidhaa mpya na virutubisho, kukuza fursa mpya ya kuongeza mapato, usambazaji wa maji ya kunywa na programu za kuongeza uelewa wa viwango sahihi vya usafi wa mazingira, programu za afya ya kupunguza na kuzuia na kutibu utapiamlo na kuenea kwa magonjwa ya kuambukiza. Kampeni hiyo si mkate peke yake kulisha nchini Kameruni, Chad na Ivory Coast, inahusisha nchini Italia sekta zote za kituo cha PIME huko Milano, kutokana na mawasiliano hadi kukuza matukio, kutoka uingiliaji wa elimu hadi makumbusho ya watu na tamaduni, kutoka uishaji wa wamisionari hadi maktaba na shambani. Vyote hivyo vitahusisha wamisionari mbalimbali wanaofanya shughuli mbalimbali, kwani 70% ya michango itakayotolewa itaelekezwa kwa mipango ya maendeleo endelevu itakayotekelezwa katika nchi tatu zinazohusika, na 30% itakayobaki, hata hivyo, itafadhili uendelezaji wa mipango mingine ya shughuli mbalimbali za mawasiliano kiutamaduni, kielimu na uishaji wa kimisionari.
Mtu ataishi kwa mkate, mtu ataishi kwa mkate, kwa mkate peke yake, ila kwa kila neno litokalo kinywani mwa Mungu, ila kwa kila neno litokalo kinywani mwa Mungu. Nawe uzishike amri za Bwana, Ila kwa kila neno litokalo kinywani mwa Mungu, ila kwa kila neno litokalo kinywani mwa Mungu. Mkate washibisha mwili wako, roho yako yashibishwa na neno lake Bwana. Mtu ataishi kwa mkate, mtu ataishi kwa mkate, kwa mkate peke yake, ila kwa kila neno litokalo